Mwaka ndo umeanza, chagua lengo moja tu. Tembea nalo mwaka mzima kwa mwongozo wa makala hii ya Focused Mind. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Kufokasi ni ile hali ya kuelekeza nguvu na akili katika jambo unalolifanya. Yaani kama umeamua kutembea, tembea mpaka miguu iingie tumboni. Kama ni kula, kula hasa mpaka utoke kitumboni. Na wakati wa kusali, sali hadi mbengo zifongoke. Kama ni kupenda, penda mpaka wenye wivu wote wajinyonge wafe waishe. Tena weka na mabango barabarani. Hakikisha unakuwa katika lengo lako kimwili na kiroho, ili upate matokeo chanya. Na hiyo ndiyo maana ya kuwa focused. Tatizo lenu mnafanya vyote juu juu. Mnapenda juu juu, mnakula juu juu, mnasali juu juu na kupata matokeo ya juu juu. Yesu alikuwa focused na kilichomleta duniani. Ndiyo maana alipata matokeo yanayoishi hadi leo. Bila kuwa focused na lengo moja, siku ukifa, historia ya marehemu itakuwa fupi sana. Kwamba marehemu alizaliwa, akakua, akazurula, akafa, akapumzike kwa amani. Mama yangu na ndugu zangu ni wale wanaolisikia neno la Mungu na kulishika. Ni majibu aliyoyatoa Yesu pale wazazi wake walipotaka kumuona muda wa kazi. Hapo ungekuwa wewe ungeacha kazi na kwenda kupiga stori na mama yako. Je, kuna kitu unakitaka? Weka lengo lako kisha anza kulenga shabaha mpaka ugonge penyewe. Usifikirie wingi wa mishale inayopotea kwa kugonga pembeni. Unaweza kukata tamaa, fikiria kugonga tu. Hiyo balbu ya umeme ni matokeo 10,000 ya kugonga pembeni. Mgongaji alikuwa Thomas Edison. Alishindwa mara 10,000 na wala hakuacha kwa sababu fokasi yake ilikuwa katika kushinda. Unataka kujenga nyumba ya ndoto yako? Fokasi kwenye ujenzi. Usifokasi kwenye gharama unazopewa na waliojenga, utaogopa kujenga. Maisha bila fokasi ni sawa na kukimbiza sungura wawili kwa wakati mmoja. Sana wote watakukwepa. Kuwa kama stempu ya barua inanata kwenye barua moja hadi barua ifike. Walioishi enzi za barua ni nusu ya kuonana wananielewa. Mshale mmoja hawezi piga ndege wawili kwa mpigo, ni methali ya Waturuki. Only through focus you can do world-class things, no matter how capable you are, alisema Bill Gates. Unapofokasi katika jambo, Mungu anakuwa pamoja nawe. Unapofokasi katika majambo, shetani anakuwa pamoja nawe. Ukitaka kumfurahisha Mungu, msimulie mpango wako na sio mipango yako. Huwezi kuwa mwanamke na mwanaume kwa wakati mmoja. Mapenzi na shule haviendi pamoja. Unaingia hotelini, hujui unakwenda kula nini. Matokeo yake unatamani chakula alichoagiza mwenzako. Sio kwamba tunafeli kwa sababu muda hautoshi, hapana. Tunafeli kwa sababu hatuna fokasi, alisema Zig Ziglar. Kama kuna sungura wanane na unataka kumkamata mmoja, fokasi kwa mmoja hadi umkamate, alisema Jack Ma. Ukianza kukimbiza wote utakosa wote. Fokasi ndiyo siri ya mafanikio katika ndoa, mafanikio katika siasa, vita, biashara na kila kitu, alisema Ralph Waldo Emerson. Kama mawazo na akili zako vitakuelekeza kwenye kila kitu, sahau kufanikiwa. Anayefanya mambo mengi hawezi kufikia ubora mkubwa kama yule atakayefokasi kwenye jambo moja, alisema Plato. Kisu kinakata kwa sababu.
Kina sehemu moja ni nyembamba sana, alisema Craig Keith. Mkuki unachoma kwa sababu umechongoka. Na wewe chongoka kama mkuki. Kuingia kwenye ndoa na akili za kutaka kila pisi inayopita, ndoa itakushinda. Ng'ombe mwenye fokasi ya kunywa maji hawezi shughulika na kelele za chura mtoni. Mtu mwenye fokasi ya usingizi hawezi kushughulika na kelele za feni chumbani kwake. Kutamani kufanya kila biashara na wakati hata ulionayo bado inasuasua ni ukosefu wa focus. Huwezi kutoboa. Hata kama utatoboa sio kivile. Kama ungefokasi kwenye moja. Malengo mengi waachie wenye ubavu kama akina Mo, wewe komaa na kamoja kwanza. Wazungu wanaita Jack of all trades, master of none. Wayahudi wanasema mtaka vyote kwa pupa hukosa vyote kwa mkupuo. Warren Buffett, Bill Gates na Steve Jobs wote wanasema fokasi ndiyo iliyowatoa kimaisha. Usipofanya kilichokuleta duniani, utafanyishwa na wanaojua walichokuja kufanya duniani. Ndiyo, utatumwa hadi na watoto wadogo pamoja na uzee wako. Si unajua siku hizi kijana mwenye hela hata kama hana adabu anaitwa mzee. Adabu bila hela haisaidii. Mungu anabariki watu wenye focus tu. Usione unachelewa kubarikiwa ni kwa sababu huna focus, brother. Ushauri: umefokasi kwenye biashara. Soma kitabu changu cha biashara huanzia kichwani kwa shilingi 5,000 tu. Umefokasi kwenye ndoa. Soma kitabu changu cha fahamu ya ndoa kabla ya ndoa kwa shilingi 5,000 tu. Umefokasi kwenye maisha. Soma kitabu changu cha maisha ni kutafuta sikutafutana kwa shilingi 5,000 tu. Umefokasi kwenye elimu. Soma kitabu changu cha wasomi huru gerezani kwa shilingi 5,000 tu. Umefokasi kwenye matumizi mazuri ya akili. Soma vitabu vyangu vya ukombozi wa fikra na fungua ubongo kwa shilingi 10,000 tu. Umefokasi kwenye mafanikio makubwa. Soma kitabu changu cha mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa kwa 5,000 tu. Umefokasi kwenye uongozi. Soma vitabu vyangu vya viongozi wanaoishi baada ya kufa na viongozi walioandika majina yao vibaya kwa 10,000 tu. Umefokasi kwenye ukuu wa Mwafrika. Soma vitabu vyangu vya miamba ya Afrika na ukombozi wa fikra za Mwafrika kwa shilingi 10,000 tu. Umefokasi kwenye malezi ya watoto wako. Soma kitabu cha malezi mwandae mwanao kuwa mkubwa kwa shilingi 5,000 tu. Vitabu vyote ni soft copy, tuma kwa M-Pesa 0740590451. Kisha tuma 2025 kwenda namba hiyo uliosevu kwa WhatsApp. Kujiondoa, futa namba hiyo. Kupata makala hizi kila siku inbox yako. Sevu namba hii 0753 665484. Kisha tuma 2025 kwenda namba hiyo uliosevu kwa WhatsApp. Kujiondoa, futa namba hiyo. Na hii makala ukiipenda, watumie wapenda watano tu na roho yangu itafurahi. Cheers, wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.